Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.
Chama cha wananchi CUF. Oh, chama cha wananchi CUF. Oh, chama cha wananchi CUF. Oh, chama cha wananchi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Mohamed Lipumba.
Ukizuia ajira mpya, unazuia mzunguko wa fedha ndani ya uchumi wa Mbeya. Ndugu zangu, kwa nini vyuma vimekaza? Ni matokeo ya sera za serikali. Mishahara ya wafanyakazi haijaongezwa miaka 5 iliyopita. Idadi ya wafanyakazi ndani ya serikali haijaongezeka. Kuna madaktari wamehitimu hawajaajiriwa. Kuna manesi wamehitimu hawajaajiriwa. Kuna wauguzi wamehitimu hawajaajiriwa. Kuna walimu wamehitimu hawajaajiriwa. Kuna wafanyakazi wamestaafu mbadala wake hawajaajiriwa. Na waomba ndugu zangu, nikichaguliwa tuweze kuongeza ajira kwenye sekta muhimu, hususan sekta ya afya na sekta ya elimu. Tuweze kuwaongezea mishahara wafanyakazi panapokuwa na ajira ya wafanyakazi wapya. Mbeya hii ukiajiri wafanyakazi wapya 5,000 wapate mshahara wa wastani wa shilingi 500,000 kila mwezi, maana yake shilingi bilioni 2 na milioni 500 zinaingia katika uchumi wa Mbeya kila mwezi. Walioajiriwa wataenda dukani kununua bidhaa, mwenye duka anapata soko. Watahitaji kushona nguo, fundi cherehani anapata wateja. Watahitaji kununua samani, kununua viti, kununua makochi, fundi seremala anapata wateja. Watahitaji kwenda kufanya burudani, kwenda kwenye baa, kwenda kwenye migahawa. Wenye baa, wenye migahawa wanapata wateja. Mambo yanakwenda, uchumi unaongezeka wa Mbeya. Benki Kuu ina wajibu wa kuongeza ujazi wa fedha ndani ya uchumi. Miaka hii 5 iliyopita ujazi wa fedha umepungua, haukuongezwa kwa kasi inayohitajika. Matokeo yake mzunguko wa fedha ni mdogo. Hata mama Mbeya hapa anapika vitumbua, anauza vitumbua. Vijana wakiviona vitumbua mate yanawatoka, hela hawana. Matokeo yake mama anayechoma vitumbua anarudi na nusu kapu la vitumbua, anarudi na nusu ndoo ya vitumbua, anarudi navyo nyumbani. Watoto wakiviona vitumbua vimerudi nyumbani wanaanza kufurahi, wanasema leo pana vitumbua vya bure. Kumbe mtaji wa mama wa kupika vitumbua unamalizika na biashara ya vitumbua inamalizika. Mazingira ya kufanya biashara ni mabovu. Hata wafanya biashara ndogo ndogo, unaweza kuwa unauza karanga, unauza mchicha Mbeya hii, unaambiwa ukate kiparata shilingi 20,000. Wewe mtaji wako shilingi 5,000, kiparata 20,000. Ndugu Ndugu yangu anauza peremende hapo toka asubuhi, bado chupa imejaa peremende. Vijana wanaziona peremende, wanahitaji kuzimima, hela hawana, anarudi na peremende zake. Ndugu zangu, pia anaambiwa akate kiparata cha 20,000, biashara yake mtaji 3,000. Atapata wapi 20,000 ya kiparata? Ndugu zangu, tunaomba kura zenu, tujenge mazingira mazuri ya kufanya biashara. Wafanya biashara wako hoi, TRA wanapita wanakadiria kodi za kupita kiasi. Badala ya biashara kukuzwa, biashara zinafungwa. CCM hawana haya, wamekuwa kama mfugaji anamnyima malisho ng'ombe wake, lakini anataka apate maziwa mengi. Unamkamua ng'ombe, haumpi malisho, unakamua maziwa, mwisho unakamua damu. Wafanya biashara wanakamuliwa, mwisho wanafunga biashara zao. Wenye viwanda wanafunga viwanda vyao. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu, tuwe na mfumo mzuri wa kodi, tukusanye kodi kwa staha, viwango vya kodi viwe vya wastani, lakini kila mwenye uwezo wa kulipa kodi ailipe kodi hiyo. Ndugu zangu wa Mbeya, nawauliza, kati ya kutumia fedha hizo kutoa huduma bora za afya na kununua Dreamliner, unalipa mabilioni ya shilingi, ndege inatoka Dar es Salaam inakwenda India, inarudi kutoka Mumbai, ina abiria 6, ndege inayoweza kubeba abiria 300. Matumizi gani ni mazuri, kununua dawa au kununua ndege? Ndugu zangu, nawaomba kura zenu, tuwe na serikali yenye kutumia vizuri fedha za umma. Na Tanzania sasa tumekuwa vichekesho vya kimataifa, wanatucheka kwamba ndo nchi pekee ndege inakuja, viongozi wa nchi wa juu wanaacha kazi, wafanyakazi wanaacha kazi, wanakwenda kiwanja cha ndege, ndege inapigiwa ngoma, vijana wanakatika viuno kupokea ndege. Tumekuwa washamba wa kimataifa. Elimu ya vijana wetu, elimu ndiyo ufunguo wa maendeleo. Leo watoto wetu wanakwenda shule, wanamaliza darasa la 7, unamuuliza 7 mara 9 ngapi, anahesabu vidole. Lazima tuwekeze kwenye walimu, walimu wenye ari ya kufundisha, walimu wenye uwezo wa kufundisha. Tuwe na madarasa ya kutosha, usiwe na darasa moja wanafunzi 150, lakini walimu walipwe vizuri. Hivi sasa watoto wanakwenda shule hawafundishwi, inabidi mtoto aende tuition. Ndugu zangu, nilipokuwa nasoma mimi sijajua swala la tuition, tulikuwa tunafundishwa tukiwa darasani. Leo hii Tanzania watoto hawafundishwi madarasani, wanafundishwa kwenye tuition. Tunaomba kura zenu tuweze kuboresha mfumo wa elimu. Na ndugu zangu, tokea 1995 chama cha CUF kilieleza ikiwa tutaingia madarakani, elimu iliyo bora itakuwa ni haki ya kila mtoto wa Tanzania. Tutafuta ada. CCM wakapinga, wakasema huyo ni Profesa Uchwala anayesema atafuta ada. 2015 Dr. John Pombe Magufuli naye akasema amefuta ada. Kwa nini tumekuja kuomba kura? Tumekuja kuomba kura kwa sababu vijana wa Mbeya miaka hii mitano mmekuja na msamiati mpya, mnasema vyuma vimefanya nini? Vyuma vimekaza. Sasa ndugu zangu wa Mbeya, mwenye grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza si mwingine bali ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu tuweze kujenga nchi yenye matumizi mazuri
Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi?
Taasisi ya Uhasibu
TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.